Bado unatuambia kwamba tusikate tamaa, uko pamoja na sisi. Yesu, mbariki kila mmoja wetu ambaye ameingia ndani ya hema hii, asimame kwenye nafasi ambayo umemweka, na wengine bado hawajajifahamu huduma walizo nazo, wafahamishe kwa njia ya Roho Mtakatifu wako Mungu, kwa sababu wanataka kukata tamaa mapema kabisa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninatowesha kila nguvu na kila hila, roho za kimauti, roho za kimateso, nguvu za giza, ushirikina, uchawi, roho za kilipizi, roho za kisasi, natowesha mbele yake Mungu, kwenye biashara yake, kwa watoto wake, kwenye changamoto anayoipitia. Yesu, natowesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, neno kuu, Mungu ana mpango na wewe au na sisi. Yesu, mpango wako kwa kila mwanadamu aliye chini ya jua hili timiza, pamoja na mapitio wanaoyapita, na wakabidhisha mkononi mwako Mungu. Wavushe salama kama ulivyomvusha Eliya, ukamletea chakula kutoka mbinguni na maji kutoka mbinguni, akashiriki, ukamwambia nenda, na akaondoka kwa nguvu ile. Na sisi tukaondoke kwa nguvu ile ile ya neno lako la uzima. Baba, nasema asante. Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, neno kuu linasema kwamba Mungu ana mpango na wewe, usikate tamaa. Inawezekana kweli umetaka kukata tamaa au umekata tamaa. Inawezekana unaingia kanisani alafu na mambo haya, kwa waganga upo, kwa Yesu upo. Nakwambia hivi, tunaongea hapa, tuko madhabahuni, unapokea zero. Ukiwa umekanyaga hivi, mguu mmoja uko ndani, mwingine nje, ni zero. Enea sehemu moja, uenee sehemu moja. Leo Yeremia anatukumbusha, inuka wewe mwenyewe usimame, yani unyoshe mikono yako, ulalamike mbele za Mungu wako, umlalamikie mahitaji yako wewe na watoto wako na kizazi chako. Hakuna msaada mwingine. Kwa Jumapili na Jumatano tulisema kwamba yupo baba alimfanya mtu kuwa kinga ya maisha yake. Kwani alifika? Alirudi na kuku yake. Kwa nini alirudi? Alimkuta yule mganga aliyemtegemea ameudende, maana yake amekufa. Akaanza kujiuliza aende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaambia kwamba inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji. Unamimina kwa nani? Unazungumza na nani? Inawezekana kabisa unazungumza na kondoo. Inawezekana kabisa unazungumza na mbuzi. Inawezekana kabisa unazungumza na jiwe. Unamchanganya Mungu. Unamchanganya Mungu kwamba yuko sehemu gani huyu. Unaingia huko kidogo, kule kidogo. Sasa ueleweke. Unamimina wapi moyo wako? Una ratiba hata ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeuanza mwaka. Wangapi walifunga na kuomba kwenye mwezi wa 12 kuingia mwaka huu, kuuaga mwaka na kukaribisha mwaka? Wangapi walifunga na kuomba? Ukaziacha kabisa zile tonge na ule